Msichana unakutana na mwanaume, mnapendana vizuri, mnabadilishana namba, anakualika for a date, for a very very first date. Like, baby girl, tunatakiwa tukutane kwenye restaurant, nataka nikutoe, like tuzungumze, let us know each other better. You know, first date ni kwa ajili tu ya kujuana vizuri. Msichana, acha kuifanya first date kama ni date ya kwenda like kumkomoa mtu au I don't know how can I make it clear, lakini msichana, first date ni kwa ajili ya kujuana vizuri, na huyu mwanaume amekuheshimu, ndo maana anakwambia tutoke twende for a date nini nini, tukajuane vizuri. First date sio ya kwenda kula kushiba msichana, sio ya kwenda kunywa kulewa. Kuna wasichana wanaalikwa for the first date, unaenda kula kushiba, unaanza kuhangaika like hii nguo imeanza kunibana, yani nimeshiba kweli. Mara unabeua, mara unaanza kumpumulia mtoto wa mtu, mara unaanza ngoja niwapigie na marafiki zangu, hii sehemu ni nzuri, yani unaanza kutia aibu. Msichana, first date ni mtu mnakutana na mwenza wako, mnajuana vizuri, like wewe unapenda nini, like unafanya nini, like unaishi wapi, like unapendelea hobby zako ni zipi, like unapenda kusafiri kwenda nchi gani, like yani hivyo, yani after like 2 years unajiona wapi, like after 3 years baby girl unajiona wapi, au like mpenzi wangu wewe baada ya miaka 2 au mwaka mmoja unajiona wapi. Yani kuna mazungumzo fulani very romantic ambayo yanaendana na vinywaji laini kabisa na chakula very simple. Msichana unaenda kula kushiba kwenye first date, unaenda kunywa kulewa, unakuwa tu umeenda kujidhalilisha baby, nothing else. Kule ni kwenda kujidhalilisha. Mtoto wa kike ni lazima ujue the do's and the don'ts. Acha kualikwa first date unaenda kula kushiba. Tena wengine wanaenda first date unaenda kuagiza ugali mkubwa na samaki, tena unawaambia ugali wa kushiba. Yani waiter anakuja pale mezani, umesoma menu, unachagua papi ya kula kushiba, ugali wa kula kushiba. Acha msichana. Agiza kinywaji chako laini kabisa, na sometimes chakula kilaini kabisa, chakula kidogo sana, kidogo sana, yani sana, kwa sababu pale ni sehemu tu ya wewe kujuana na mwenza wako. Toka kwako umekula umeshiba dada. First date toka kwako umekula umeshiba. Date ya pili sasa, mtu anakualika mara ya pili, mnatoka, you can eat, you can drink somehow. Jamani,